Usimamizi wa hospitali ya mafunzo na rufaa Jaramogi Oginga Odinga almaarufu Russia jijini Kisumu umezindua mkakati wa miaka 5 wa hospitali hiyo, azma ikiwa kuimarisha utoaji wa huduma kwa wakazi wa Kisumu na kaunti jirani. Mkakati huo wa mwaka 2024 hadi mwaka 2029 unalenga kuwashirikisha wananchi pakubwa kwenye utoaji wa huduma za afya miongoni mwa masuala mengine. Akiwahutubia wadau mbalimbali wakati wa uzinduzi huo mnamo Ijumaa, afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Richard Lesiyampe alisema kuwa atahakikisha kuwa mkakati huo unatimizwa kwa angalau asilimia 90. Awali, naibu wa gavana wa kaunti ya Kisumu Dr. Matthew Ochieng Owili aliongoza hafla ya ufunguzi wa kituo cha ajali na matibabu ya dharura kilichofanyiwa ukarabati pamoja na uzinduzi wa mashine saba za HDF ambazo ni muhimu katika kutibu matatizo ya figo. Owili amesema kuwa mashine hizo zinatarajiwa kusaidia kupunguza gharama ya matibabu miongoni mwa wanaopokea tiba ya figo.
What we have seen in that facility that we just opened is a complete departure from what we had here in the past, meaning that the patients who are seeking medical attention here will get it in a more friendly and a facility that's better equipped. But I think there is something very special about the seven that we've just commissioned today. And it is the fact that it is one of the most modern, actually probably the most modern dialysis machine. We have seven of them at JOOTRH. Yeah? Not many facilities in this country have them.
Naye waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Kisumu Dr. Gregory Ganda ameutaka usimamizi wa hospitali hiyo kupunguza gharama ya usafiri kwa wagonjwa kupitia kuhakikisha kuwa wagonjwa wanafika tu hospitalini siku wanayofaa kupokea matibabu.
The beauty about this new machine that has been installed here is that it has been found to make people live longer, because people with renal disease usually are chronic illnesses and they have a lifespan. So we try to improve that lifespan, and HDF machines have been shown to improve the number of years that these people can live. And we hope that by next year, after all this infrastructure and all these things have been set up, we should move towards being able to do kidney transplant.
Uzinduzi huo umefanyika wakati kambi ya upasuaji ikiendelea hospitalini humo. Kambi hiyo ilianza tarehe 27 mwezi jana na itakamilika Februari 5. Huyo hapa Dr. Victor Owuor akiwa mmoja wa madaktari bingwa wanaosimamia upasuaji huo akieleza hatua walizopiga tangu mwaka 2017.
We started this project back in 2017. We started doing surgeries in 2018. And I think the biggest part for me, the joy that I'm seeing is that now I can actually watch a lot of the surgeries, and I don't have to do every single one of the surgeries because we've trained some of the orthopedic surgeons here. We now have a neurosurgeon at Jaramogi. So there are a lot of residents that can do a lot of the procedures, and that's the goal. The goal is not just to come and do surgeries and leave, but to educate so that once we're gone, the surgeries can continue to happen without us being here.
Oliver Ochieng, TV, Jabali, Kisumu.